Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Elishadai TV. Ni siku yetu ya kwanza ya mkutano wa Injili hapa Chalinze. Tunamshukuru Mungu, umekuwa ni siku ya baraka sana na siku nzuri sana. Umekuwa ni mkutano wa baraka sana. Mungu amekuwa mwema sana kwetu. Tumeona Mungu amefanya vitu vikubwa, watu wamefunguliwa, watu wamemuona Mungu, watu wamefunguliwa, watu wameponywa magonjwa yao. Na sisi hapa tupo kwa utaarifu kila kinachoendelea katika mkutano. Tuna siku 7. Leo ni siku yetu ya kwanza ya mkutano wa Injili hapa Chalinze. Na pia kuna watu wengi ambao ni ndugu zetu kutoka hapa Chalinze walikuwepo katika huu mkutano, na pia tunatamani tuwasikie wanasema nini juu ya huu mkutano, juu ya huu mkutano kwa hapa Chalinze kwao ni fursa gani au wana maoni gani kuhusiana na mkutano huu. Twende tukawasikilize hawa washuhuda wa mkutano. Mpendwa mtazamaji wa Elishadai TV, kama tulivyokwisha kukuambia kwamba tupo hapa Chalinze kwenye mkutano wa Injili, na mbele yako hapa tupo na mwenyekiti wa makanisa ya Kipentekoste yani CPCT Chalinze, na tunaenda kuongea nao kwa jinsi walivyopokea huu mkutano wa vijana kutoka UDSM Duce, vijana wa Casfeta hao ambao wameleta neema kubwa hapa Chalinze. Baba, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Tungependa kufahamu kwa sababu tuko live kabisa Elishadai TV, majina yako ni nani na hapa Chalinze ni kiongozi yupi? Tungependa kufahamu.
Amina. Kwa majina yangu mimi ni mchungaji, mwinjilisti na askofu wa jimbo la Bagamoyo. Naitwa Lodi Mashamba Lema, lakini pia ni mwenyekiti wa CPCT wilaya ya Chalinze.
Amina sana, amina sana. Vijana wa Duce wanashukuru sana kwa kuwapokea mahali hapa kwa ajili ya huu mkutano, lakini pia tungependa kufahamu nyie kama wenyeji na viongozi wa makanisa ya Kipentekoste mmeupokeaje huu mkutano na mnatarajia nini katika huu mkutano mpaka siku 7 zinapoenda kuisha?
Kwa kweli tumeupokea kwa furaha kubwa na tulikuwa tunatarajia na tunatarajia kwamba katika siku hizi 7 maisha ya watu yatabadilishwa kama ambavyo tumesikia mahubiri ya leo, kwa sababu kazi ya Kristo Yesu ni pamoja na kubadilisha maisha ya watu, na tunatarajia watu kuokoka, watu kuacha maovu, watu kumrudia Mungu na watu kuishi maisha ambayo yanapendeza katika maadili ya taifa letu na kumpendeza Mungu.
Amina, amina sana. Lakini swali jingine ni kwamba mwapokea hawa vijana kutoka Duce, lakini pia wana program ya kuhubiri nyumba kwa nyumba. Nyie kama uongozi wa CPCT mmejiandaaje katika hilo kuwasapoti vijana katika kuhubiri nyumba kwa nyumba?
Tumepokea kwa shauku kubwa na kwa furaha, na tunajua kwamba tunao vijana 120 kutoka Duce, na tayari wachungaji tumeshakubaliana wachungaji wote kwamba watapewa kila mchungaji vijana wa kuamkia kesho asubuhi kwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba, na huko pia tunategemea tuna matarajio makubwa ya kutegemea watu kukutana na Kristo na kubadilishwa na kuishi maisha yanayompendeza Mungu na wanadamu.
Amina, amina sana. Ungependa kuambia nini Watanzania lakini pia watu wa Chalinze ambao ndio wahusika wa huu mkutano?
Ningependa kuwaambia Watanzania wote kwamba kwa kweli Mungu amekusudia mema kwa ajili ya taifa letu, lakini pia waombee vijana hawa wa kutoka Duce wanaojitolea kwa ajili ya kazi hii nzuri ya kuhakikisha tunakuwa na taifa la wenye uadilifu na kumcha Mungu, lakini na kuwaombea pia na watu wote wa Chalinze. Niwaombe sana na kuwasihi wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi. Serikali yetu tayari imetupa kibali cha kuwepo hapa siku zote 8, na tunaamini serikali yetu iko pamoja na sisi, na tunahimiza zaidi kwamba watu wajitokeze kuwepo hapa, kwa sababu hili ndilo kusudi la nyie kuwepo hapa, ili kusudi watu wakutane na Mungu, watu wabadilishwe, watu wamche Mungu, watu waache maovu, watu wafanye kazi na waishi maisha ambayo kwa kweli ni ya kujenga taifa letu na hatimaye kuingia katika ufalme wa Mungu.
Amina, amina sana. Mungu akubariki sana baba. Lakini kwa la mwisho kabisa ni kwamba tumesikia umesema kwamba serikali imewapa kibali kutuhifadhi sisi hapa kwa siku 8. Neno la shukrani kwa serikali yetu ambao wameweza kuturuhusu kuwepo mahali hapa.
Asante sana. Kwa kweli nashukuru serikali yetu kwa moyo wa ukunjufu kabisa. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa Baraza la Makanisa ya Pentekoste hapa Chalinze, kuanzia serikali ya hapa kata ya Bwilingu, serikali kabisa ya wilaya hii ya Bagamoyo na halmashauri ya Chalinze. Nashukuru ngazi zote za serikali kabisa mpaka kwa Mheshimiwa Rais. Nashukuru, salamu zangu zifike, salamu za shukrani nyingi. Tuko pamoja na viongozi wetu wa serikali, tunawaombea na kwa kweli tuko pamoja nao, tunashukuru sana. Mungu awabariki.
Amina, amina sana baba. Mungu akubariki sana. Tuko pamoja sana mpaka hizi siku 8 ambazo zitakuwepo mahali hapa. Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Amina sana baba.
Nawatakia kila la heri.
Amina sana.
Mungu awabariki na kuwatia nguvu.
Amina sana.
Tuko pamoja.
Amina sana.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana.